Waljaru maa jarihi, na jirani pamoja na jirani yake, bisababi hadha almaradhi alkhatir, kwa sababu ya haya maradhi ambayo ya kudhania mabaya, yakidu lijarihi, huenda akamfanyia vitimbi na mambo mabaya jirani yake, wayubghidhuhu wa yahjuruhu, na akamchukia na akaamua kumuhama jirani mwenzake, haongei naye, hawasalimiani, hawasaidiani. Wasababu suu dhanni, sababu inayopelekea ni ile dhana chafu ya jirani mmoja dhidi ya jirani mwenzake. Leo mfano tu, majirani wawili, mmoja anajiweza na mmoja hajiwezi. Sasa yule anayejiweza, kila ikifika mwisho wa mwezi, anapofanya ununuzi kwa ajili ya vitu vya nyumbani kwake, huwa kuna baadhi ya vyakula anamletea jirani yake. Yule jirani anaweza kujenga dhana mbovu dhidi ya jirani yake. Dhana inayokuja inaweza kuja mara mbili. Huyu anadhani kwamba mimi sina uwezo wa kuiangalia nyumba yangu, ndiyo maana kila mwisho wa mwezi anaamua kuniletea vyakula kwenye nyumba yangu. Kumbe yule bwana dhana yake ni mbovu, ni chafu. Yule mwenzake nia yake ni safi, anajua jirani yangu uwezo hana, wacha na mimi kile kichache nilichopewa na Allah nimsaidie. Lakini dhana ya pili ambayo ni mbaya, huyu bwana huyu ana mawazo gani na huyu mke wangu? Mbona majirani ni wengi hawapelekei chakula akawasaidia? Kila mwisho wa mwezi ukifika aniletea hapa, nikitoka kazini na mkuta mke wangu aniambia, oh, basi jirani yetu mashallah ametuletea chakula, amekusalimia. Mwanamume anaanza kujiuliza, hivi huyu jamaa ana ishu gani na mke wangu? Unaona ile dhana? Sasa huenda dhana hii mbovu ikaleta husuma, ugomvi, ikaleta uadui baina ya majirani wawili kwa sababu ya dhana iliyokuwa chafu katika nyoyo za majirani.